Mambo vipi? Ni Jumamosi tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2023. Winga wa Algeria Riyad Mahrez amesajiliwa na klabu ya Saudia Al Ahli kwa pauni milioni 30 kutoka Manchester City. Ni mchezaji ambaye alijiunga na Citizens mnamo mwaka 2018 kutoka Leicester City, akisajiliwa wakati huo kwa pauni milioni 60 baada ya kuisaidia Foxes kushinda EPL kwa mara ya kwanza katika historia mnamo mwaka 2016. Msimu uliopita Mahrez hakutegemewa sana katika kikosi cha kwanza cha Pep Guardiola na aliwekwa nje kwenye kikosi cha kwanza katika fainali ya kombe la FA na pia fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Alifanikiwa kucheza mechi 47 na kucheka na wavu mara 15. Vilevile klabu hiyo Al Ahli inakaribia kukamilisha usajili wa winga wa Ufaransa Allan Saint-Maximin kutoka klabu ya Newcastle. Newcastle hivi majuzi ilimsajili winga wa Uingereza Harvey Barnes umri wa miaka 25 kutoka Leicester City. Klabu ya Fulham imekamilisha usajili wa mlinzi wa Nigeria Calvin Bassey. Bassey amejiunga na Cottagers kutoka Ajax nchini Uholanzi kwa pauni milioni 19.3. Manchester United imekataa ombi la pauni milioni 20 kutoka wananyundo West Ham United wakitaka kumsajili mlinzi wa Uingereza Harry Maguire ambaye alivuliwa unahodha hivi majuzi. United wako tayari kumwachilia Maguire, lakini wanataka hela ambazo zitakaribia pauni milioni 50. Vigogo wa Italia Juventus wamepigwa marufuku kushiriki ligi ya Europa Conference msimu ujao, ingawa walimaliza kwenye nafasi ya saba wakiwa na alama 62 katika Serie A msimu uliopita, kumaanisha walikuwa wanastahili kushiriki ligi hiyo. Juve wamepatikana na hatia ya kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela barani Ulaya, yani FFP. Mbali na hapo ni kwamba wametozwa faini ya euro milioni 20. Timu nyingine ambayo imetozwa faini kufuatia uamuzi wa UEFA hiyo jana ni Chelsea. Inasemekana wakati walipokuwa wanamilikiwa na Roman Abramovich hawakueleza uwazi kuhusiana na matumizi ya hela ama hawakutoa taarifa kamili iliyohitajika kuhusiana na matumizi ya hela, ndiposa wametozwa faini ya euro milioni 10 hivi sasa. Baada ya Roman Abramovich raia wa Urusi kuondoka, Chelsea ilinunuliwa na Todd Boehly ambaye kufikia sasa amehusika katika usajili wa wachezaji 19 akitumia zaidi ya pauni milioni 600. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wanakaribia kukamilisha usajili wa kipa wa Uhispania David Raya aliye na umri wa miaka 27 kutoka Brentford nchini Uingereza. Wanamsajili ili kuziba pengo ambalo litaachwa na kipa wa Uswizi Yann Sommer ambaye anakaribia kujiunga na Inter. Sommer atakuwa anaziba pengo lililoachwa na Andre Onana ambaye amejiunga na Manchester United. Kuna wakati David Raya alikuwa anawindwa na Red Devils pamoja na Spurs kabla ya Tottenham kukamilisha usajili wa kipa wa Italia Guglielmo Vicario na Red Devils kumsajili Andre Onana. Vilevile Bayern Munich imekubali ombi la euro milioni 37 kutoka klabu ya Al Nassr nchini Saudia kumsajili mshambuliaji wa Senegal Sadio Mane. Manchester United imeongeza ombi kwa klabu ya Atalanta wakiwa na imani kuwa watakamilisha usajili wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund mwenye umri wa miaka 20. Inaaminika kwamba ombi hilo ni zaidi ya euro milioni 60. Vilevile United wako tayari kumwachilia kipa wa Uingereza Dean Henderson ambaye anawindwa na klabu ya Nottingham Forest aliyechezea kwa mkopo msimu uliopita, lakini United wanataka hakikisho kwamba watamwachilia kwa mkopo hivi sasa na ifikapo mwezi Januari Nottingham Forest wawe wana uwezo wa kumsajili rasmi. Forest vilevile imekataa ombi la pauni milioni 35 kutoka Brentford wakipanga kumsajili mshambuliaji wa Wales Brennan Johnson. Paris Saint-Germain inapanga kumsajili winga wa Ufaransa Ousmane Dembele kutoka klabu ya Barcelona nchini Uhispania. Inaaminika kwamba katika mkataba wake Ousmane Dembele kuna kipengee kinachomruhusu kuondoka endapo timu itafanikiwa kulipa euro milioni 50, lakini makubaliano hayo yanakamilika tarehe 31 mwezi Julai, siku ya Jumatatu, ambapo ada hiyo inasemekana itapanda kutoka euro milioni 50 hadi euro milioni 100. Kwa hiyo Paris Saint-Germain wana leo hadi Jumatatu kukamilisha usajili wa Ousmane Dembele. Mkufunzi wa Chelsea Mauricio Pochettino bado yuko mbioni akijaribu kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi na inasemekana huenda akasajili mmoja kati ya wachezaji hawa watatu. Wa kwanza ni winga wa Ufaransa Michael Olise, ana umri wa miaka 21, ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Crystal Palace nchini Uingereza. Mwingine ni kiungo mshambuliaji wa Black Stars, yani timu ya taifa ya Ghana, Mohamed Kudus mwenye umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Ajax, ingawa yeye mwenyewe ameonyesha nia kujiunga na timu ambayo inashiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu unaokuja. Na wa mwisho ni kinda wa Ufaransa ambaye ni Rayan Cherki, ana umri wa miaka 19, anachezea klabu ya Olympique Lyon nchini Ufaransa.
Mshambuliaji wa Uruguay Edinson Cavani anakaribia kujiunga na vigogo wa Argentina Boca Juniors. Atasajiliwa bila ada yoyote baada ya kukamilisha mkataba wake na klabu ya Valencia nchini Uhispania. Nahodha wa timu ya taifa ya Marekani Tyler Adams anatarajiwa kuondoka Leeds United kwa ada ya pauni milioni 20. Inaaminika kwamba kuna kipengee katika mkataba wake kilichomruhusu kuondoka timu hiyo endapo ingeshushwa daraja katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Leeds ilimaliza kwenye nafasi ya 19 msimu uliopita, kumaanisha kwamba walishushwa daraja. Kwa hiyo anaruhusiwa kuondoka hivi sasa kama timu ambayo inamtaka itafanikiwa kulipa pauni milioni 20. Alisajiliwa kwa pauni milioni 20 kutoka RB Leipzig ya Ujerumani mnamo mwaka 2022. Na hatimaye klabu ya Arsenal imezindua sanamu nje ya uwanja wa Emirates kumtambua aliyekuwa kocha Arsene Wenger. Wenger aliye na umri wa miaka 73 hivi sasa aliongoza Arsenal kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2018 akishinda rekodi kombe la FA mara saba na pia kuiongoza kunyakua ubingwa wa EPL mara tatu, lakini kubwa zaidi ambayo itakumbukwa hadi leo ni kuisaidia Arsenal kushinda EPL bila kupoteza mechi hata moja mnamo mwaka 2003 2004. Arsenal ndani ya mechi 38 ilishinda 26 na kuambulia sare mara 12. Vilevile aliongoza Arsenal kufuzu kushiriki UEFA Champions League ndani ya miaka 20 ambayo pia ni rekodi kwa timu hiyo. Hivi sasa tangu ondoke ni mara ya kwanza Arsenal kurejea katika klabu bingwa barani Ulaya. Sanamu hiyo inatarajiwa kuzinduliwa rasmi siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi Agosti, wakati Arsenal itakabana koo na Monaco katika mechi ya kombe la Emirates, mechi ambayo Arsene Wenger atakuwa mgeni rasmi. Mwisho wa fununu hii leo.